Rivolgo il mio saluto a tutti voi romani e pellegrini provenienti dall'Italia e da tante parti del mondo.
Baba Mtakatifu Francisco mara baada ya tafakari na sala ya Malaika wa Bwana kwa mahujaji na waamini waliofika katika uwanja wa Mtakatifu Petro mjini Vatikani Dominika tarehe 14 Januari 2024 alisema, ninatoa salamu zangu kwenu ninyi nyote Warumi na mahujaji wanaotoka Italia na kutoka sehemu nyingine za dunia. Hasa ninawasalimia washiriki wa ndugu wa sakramenti ya mama yetu wa Villasimius nchini Hispania. Tusisahau kuwaombea wahanga wa maporomoko ya ardhi yaliyotokea nchini Colombia ambayo yalisababisha wahanga wengi. Baba Mtakatifu Francisco akiendelea alisema,
E non dimentichiamo quanti soffrono la crudeltà della guerra in tante parti del mondo, specialmente in Ucraina, in Palestina e in Israele.
na tusiwasahau wale wanaokabiliwa na ukatili wa vita katika sehemu nyingi za dunia, hasa Ukraini, Palestina na Israeli. Mwanzoni mwa mwaka tulitakiana matashi mema ya amani, lakini silaha ziliendelea kuua na kuharibu. Tunaomba wale walio na mamlaka juu ya migogoro hii watafakari ukweli kwamba vita siyo njia ya kutatua, kwa sababu inapanda vifo kati ya raia na kuharibu miji na miundombinu. Kwa maneno mengine, leo vita yenyewe ni uhalifu dhidi ya ubinadamu. Tusisahau hilo kwamba vita yenyewe ni uhalifu dhidi ya ubinadamu. Wananchi wanahitaji amani, dunia inahitaji amani. Dakika chache zilizopita katika kipindi cha Sua Immagine, ni kipindi cha kidini kinachotangazwa moja kwa moja na shirika la habari la taifa la Italia, ambapo Baba Mtakatifu Francisco aliendelea kusema, nilimsikia Padre Fartasi, padre msimamizi wa nchi takatifu huko Yerusalemu, alizungumza juu ya kuelimisha amani. Ni lazima tuelimishe juu ya amani. Tunaona kuwa bado hatujawa na elimu ya kutosha, ubinadamu wote kukomesha kila vita. Tuombe daima neema hii kuelimisha amani. Ninawatakia Dominika njema. Tafadhali msisahau kuniombea. Mlo mwema na mchana mwema. Kwa heri ya kuonana. Baba Mtakatifu Francisco amehitimisha.